Angalia farasi hii leo yuko wapi na nini ambacho anatueleza.
Naam, ni katika mkutano mkuu wa marais wa Afrika kuhusu nishati, na hili ni eneo la nje ya ukumbi wa JNICC ambapo ndipo nilipo hapa, na nitazungumza machache hapa. Ninaye afisa masoko, atatueleza kwa kina nafasi yake kwa kina na nini ambacho amejipanga kuhakikisha wageni wanapata kila wanachohitaji wakifika katika mkutano huu. Habari yako mkuu?
Salama kabisa.
Ndio, mtazamaji wangu angefurahi kwanza kujua nazungumza na nani na nafasi yake kwa ujumla.
Naitwa Zahor Rashid Hanuna, ni afisa biashara mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Of course, kwanza awali ya yote tuna utaratibu wa kuonyesha kile cha kwetu ambacho tunacho kama Tanzania, na tulichokifanya tumeona tuandae zile tamaduni zetu pamoja na vitu vyetu vya utalii ambavyo tunavyo Tanzania ili wenzetu waweze kujifunza, lakini wale ambao wanavihitaji basi waweze kununua, na wale ambao wanahitaji kufanya biashara kama biashara Tanzania na mataifa yao, iwe ni sehemu yao ya kufungasha na kwenda kwa kufanya biashara. Kama unavyoona kuna maeneo zaidi ya manne ambayo tumeandaa hapa wao waweze kuyaona. Kuna eneo la utalii ambalo tumeliandaa, kama unavyoona zote hizi ni bidhaa za utalii. Kuna eneo jingine la spices ambazo zinatengenezwa na Watanzania, tibalishe, dawa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na Watanzania kupitia tamaduni mbalimbali, kwa maana miti ambayo iko Tanzania na vitu vingine vizuri ambavyo vinaweza kutibu watu kwenye afya zao, na tiba za kisuna. Wapo watu wengi hapa.
Naam, wafanyabiashara wenyewe wanalizungumziaje hili? Habari yako mama?
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Habiba Rajabu.
Naam, Habiba, hem tuambie maandalizi yako yapoje katika mkutano huu?
Kwa kweli maandalizi mazuri katika kuelekea kwenye mkutano huu wa wakuu wa nchi masuala ya nishati. Kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndo ametuwezesha sisi kuwa hapa, kwa sababu tumepata ile mikopo ya halmashauri ya 10% kwa ajili ya kuboresha biashara zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Rais na tunaufurahia sana huu mkutano kwa sababu ni fursa ya kipekee sisi wafanyabiashara au wajasiriamali kutangaza biashara zetu na pia na kuuza.
Haya, wewe unauza nini hapa?
Mimi hapa nauza batiki.
Ndio. Tuoneshe basi.
Nauza batiki.
Ndio.
Batiki hii ambayo ni kazi ya mikono yetu sisi wenyewe wajasiriamali. Ni batiki nzuri ambayo imetengenezwa kwa mshumaa.
Kingine?
Kingine tunauza viatu vya Kimasai kama hivi.
Sawa, batiki shilingi ngapi?
Hii batiki ni 25,000. Bei nzuri kabisa.
Sio bei ya kimkutano wa nishati.
Hapana, sisi hii bei ya Kitanzania kabisa kabisa.
Sawa, na viatu vya Kimasai?
Viatu vya Kimasai 15,000. Ni bei kabisa ya Kitanzania.
Sasa unawaambia nini wadau kwa ujumla?
Mimi wadau nawakaribisha sana waje kutembelea kwenye mabanda haya yaliyopo kwenye mkutano huu wa nishati wa wakuu wa nchi, waje wajipatie bidhaa mbalimbali za Kitanzania za Watanzania wenzao. Pia tunawakaribisha wageni ambao wamejumuika kwenye mkutano huu kuja katika nchi yetu, waje watizame bidhaa za Kitanzania na pia wanunue.
Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Salma Rajabu,
Naam, Salma, mfanyabiashara wa Ndio.
Machinga Complex. Ndio, napatikana pale Machinga Complex. Tunafanya hizi biashara za batiki, ni wapishi. Kwa hiyo sisi tuko hapa leo tumepata fursa ya kuja kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu hapa, na pia tunamshukuru mama yetu kipenzi Mama Samia kwa kutupa fursa hii na kwenye ile mikopo ya 10% na sisi tunamshukuru tumo.
Okay, nini matarajio yako mara baada ya kumalizika kwa mkutano huu?
Tutakuwa tunawapata wateja wengi kwa sababu watakuwa wametuona na wameelewa nini biashara zetu tunazifanya hapa. Asante, nashukuru. Karibuni sana.
Na bei mama vipi? Bei mama vipi? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Simon Lokozi.
Ndio, Simo Mlocos, tuambie bei zinaturuhusu tuje kununua?
Bei zinaruhusu sana, ziko very reasonable.
Okay.
Yeah, hakuna atakayeshindwa.
Na mama safi? Okay, basi iko hivyo, kina mama hawa nimezungumza nao kwa kina hapa, lakini kipo kionjo cha madafu hapa, pengine tuwasikie nao wamejipangaje katika mkutano huu wa wakuu wa nchi kuhusu nishati. Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka mkuu.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Jonas Laban Kahere.
Bwana, wewe umeona uje na madafu hapa.
Ya, nimeona nije nayo kwa kweli. Nimeona ni fursa nzuri. Namshukuru pia hata rais wetu na viongozi wetu kwa kutujalia kupata fursa hii ya kuja kuuza madafu hapa.
Ndio, kwanza mapema asubuhi wakati huu, nini matarajio yako juu ya mkutano huu?
Matarajio yangu ni kuona wanatuambia mambo mazuri na yanatufurahisha kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ili na sisi tuweze kupiga hatua ya kusonga mbele.
Kwenye eneo hili la maalum la maonesho wapo watu wa kada mbalimbali, lakini nishati pia ni jambo ambalo limegusiwa sana na imesisitizwa wadau wa maendeleo kuwekeza katika masuala ya nishati. Hapa tunakutana na banda hili muhimu. Habari yako?
Salama, habari.
Ni njema sana. Ni nani na unawakilisha nini katika maonesho haya?
Okay, kwa majina naitwa Khalid Swedi, ni mwakilishi wa masoko kutoka kampuni ya Africable.
Mkutano huu wa wakuu wa nchi kuhusu nishati una nafasi gani? Kwa maana mmeupa uzito kiasi gani?
Okay. Sisi tuna nafasi kubwa sana katika mkutano huu tukiwa kama wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za umeme, na bidhaa za umeme zinaingia moja kwa moja katika nishati. Hivyo sisi ni moja walengwa katika mkutano huu, na ndiyo maana mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha bidhaa zetu na kutangaza bidhaa zetu. Ndio.
Unawaambia nini basi wadau kwa hakika ambao wamehudhuria katika mkutano huu na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari?
Okay, ningependa sana kuwakaribisha wadau wa nishati, wadau wa umeme. Napenda sana kuwakaribisha katika maonyesho haya waweze kuja kujifunza vitu mbalimbali, na pia kama unavyoona tuna bidhaa zote ambazo zinahusiana na waya. Tuna single wire, tuna ABC cable, tuna AC RS cable, tuna drum pale kama inavyoonekana, na hivi vifaa vyote vinazalishwa hapa hapa Tanzania. Hivyo naweza kusema kwamba ni fahari iliyoje kwa sasa hivi wa Tanzania tunaweza kuwa na vitu ambavyo kama hivi ambavyo zamani tulikuwa tunatumia muda wetu, tunatumia fedha zetu kwa ajili ya ku-import kutoka nchi za nje, lakini sasa hivi vitu vyote vinapatikana hapa hapa.
Nakushukuru sana.
Ndio, nashukuru sana.
Asante. Haya ni kwa uchache tu ambayo leo tumeyapata katika eneo hili la wajasiriamali pamoja na wale ambao basi wanatumia kwa ujumla nyenzo ambazo zitatumika na nishati jadidifu katika mkutano huu wa wakuu wa nchi ambao leo ni siku yake ya kwanza. Kwenu studio kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri wakati huu wa Morning Trumpet.